Mko poa, karibuni sana kwa show yetu. This is Gulf Online Media and guys, today tuko na show moto. Tunataka kuongelea about toxic relationships, toxic marriages. Si guys, mumeona hiyo story ya jamaa amekufa juzi, inasemekana ni depression juu ya kutokana na relationship yake ama marriage yake. So leo tunataka tuongelelea about the discussion, maybe venye mtu unaweza jiokoa before your time ifike. Na before tuanze the topic, acha nikaribisha hapa my sisters watusalimie. Karibuni.
Okay, thank you. Thank you so much, Susan. Hello guys, I'm Lucy Daniels channel. Karibuni sana to our show.
Hi guys, I'm the Ivano TV and you are highly welcomed. Susan Elian, thank you so much for hosting us. So guys, huyo jamaa kwa wenye hawamjui, kuna jamaa ametrend sana kwenye mitandao, anaitwa Maurice Chichi. Maurice Chichi ni fan wa AFC Leopards, eh? Ya, na alikuwa anapendwa na watu sana. Na guys, wachani niwaambie kitu.
Alikuwa coach.
Oh, alikuwa coach wa AFC Leopards, guys, I'm sorry. Na alikuwa he was a man of people. He was a man of people. Na guys, mimi chenye naweza waambia tafadhali, kuna zile red flags zenye unaonanga tu ukiwa kwa marriage. The earlier the better, guys. Run for your peace of mind, please. The moment umeanza kuona hizo ma red flag kwa relationship, kwa marriages, please don't stay there. Nowadays we are having a toxic relationship, toxic marriages, guys. Tunapoteza wapendwa wetu, guys. Na wachani niwaambie, ni juzi tu tumepoteza Pastor Elizabeth mwenye aliuliwa na Bishop Dishon, huyo musician artist, huyo Mkikuyu, lakini yeye ako mpaka saa hii ako kwa nini, ako police. Lakini guys, we are losing a lot of, yani a lot of couples. Lakini hii ya Maurice Chichi ndio imetetemesha Kenya mzima juu. Ukiangalia hizo conversation mpaka wewe unasikia tu kulia. Imagine hizo last chat. Angalia hiyo message ya mwisho yenye Chichi alitumia tu bibi yake. Akamwambia, "Please take care of my kids." Walikuwa na watoto watatu. "Take care of my kids and be the woman I met 10 years ago pale kwa bus station." You can, yani guys, you can feel the pain. Yani hata huyo bibi, unajua saa zingine ni kama unaweza ona maybe mtu ana joke lakini mtu ako serious. The guy anasema umekuwa ukikuja tu na kuona tu ukikisiwa kwa nini, ukikisiwa na wanaume na mimi niko hapa juu mimi sina pesa, eh? Wakati ambao mimi nilikuwa na pesa au kuwa unanionyesha madharau, sikuwa nakuonyesha madharau. Kwa nini umebadilika? Hmm? Yaani huyo jamaa mpaka nimesikia kulia guys, mpaka nimesikia kulia guys. Tafadhali tukipata pesa, like for me, kama nilikuwa nimeolewa na nikapata pesa, bwanangu akaenda chini, tafadhali wacheni nisimuonyeshe madharau, msionyeshe Wakenya, yani msionyeshe your beloved one madharau tafadhali. Yani hiyo video imeniuma, eh? Sasa huyo wife atakaa aje? Watoto atakuwa anawaambia aje? Nao watoto wote watatu ni wa Chichi. Unaona hata Chichi akimwandikia message akimwambia mimi nimeshindwa na kuvumilia, ukikuja kwa nyumba kila saa ni simu, unaongea na wanaume mbele yangu, hata uniogopi. Yani guys, you can feel it, you can feel it, guys.
Wow. Oh my God, that is a very, very nice topic, Susan. Kitu ya kwanza, depression is real. Na mi kitu ya kwanza nasemanga, kama depression haijawahi kuhit, yani huwezi jua what is depression. And most of the time, I always talk about caring about your loved ones. Unaona hao watu wamekukaribia, ukiona mtu ameanza he or she, ukimwangalia tu hivi unaona, ai, huyu kuna kitu. Try to take care of her or him.
Because let me tell you, depression is real. Na kitu ya kwanza, watu wengi wakiwa na depression, they don't know, huwa hawasikii like they are depressed. Unaona? So I always say it's poor, at least ukiona mtu ako na kashida mahali, ana behave weird, try to talk. And another thing, it's about toxic relationship. And most of the time I say it's not just in marriages, even in families, maybe sister to sisters, sister to brothers, parent to their children. So mi kitu ya kwanza naweza sema most of the time it's always good to talk out. Ukiona unasikia uko, yani kuna mahali umefinyiliwa, kitu ya kwanza kupona depression ni kutalk out. Ongea na watu. Unaona, maybe unaweza kuja uniambie kitu the way you are feeling, na ukiniambia maybe nitajua what is wrong with you. So it's good to talk out. Na pia nasemanga it's good to talk out because unajua kitu yenye iko kwa roho huwa inaumiza mtu sana, and the moment you share with someone, hiyo kitu huwa ina yani ina reduce. So it's good to talk out. Something else, maybe ukijua uko na depression, I always say it's good to seek for, I think for a doctor ama mtu mwenye anaweza akakusaidia, mtu mwenye anajua mambo ya depression. Just go to Google, Google about depression, venye unaweza imaliza. Always eat healthy food, kukunywa maji mingi, kukula matunda and cucumber sana na nyanya pale sana. Yeah, so acha Ivano kwanza aendelee hapo, alafu nitaongezea baadaye. Ivano, welcome.
Yes.
It's so sad, guys. And mimi nasemanga if una decide kuoleka, oleka na mtu mwenye unajua when the time comes huyo mtu akuwe ako chini, uko pale kumsupport. If umeamua kuoa ama kuoleka, make sure uko na ile roho ya kusaidia mtu. Naambianga watu sometimes, oa ama oleka na your friend. By that person mwenye hata hii upendo ya hii relationship ya mapenzi ikiisha kabisa, kutabaki kale ka upendo ka alikuwa rafiki yako, mulisapotiana hivi before, like mko na ile kitu mnakumbukana nayo, mulisapotiana kama marafiki. But nowadays watu wengi wanaoleka maybe juu ya pesa. To me, the jamaa alikuwa na pesa juu ni coach mzima, so alikuwa na salary kubwa. So maybe alikuwa na pesa and then amemeet bibi yake akamuoa. The lady maybe alioleka juu ya pesa, maybe alikimbilia tu kuoleka because jamaa alikuwa anapata pesa nyingi, ni mtu anajulikana. Venye nimefuatilia story nimeona jamaa alikuwa kama celebrity fulani hivi, ni mtu alikuwa anajulikana sana. So ni kama bibi alikimbilia pale juu ya pesa, and wakati pesa zilisha, ndo true colors zake zikajulikana. And guys, ukiingia kwa relationship, vitu zenye unafanya saa hii, hata kama ulioleka kaa upendi huyo mtu, the things you do now, once ushaamua kuoleka na ukapata watoto, ile kitu unafanya, hebu fikiria sana kama ni kitu yenye mtoto wangu akiona kesho nitakuwa na jibu ya kumpea, ama ni kitu mtoto wangu kesho akiniuliza kwa nini ilifanyika hivi nitakuwa na aibu. 'Cause guys, tumeona Maurice Chichi ako na watoto watatu. Hawa watoto ni wadogo na hii story iko kwa media. Guys, media haisawingi. Hii kitu itakaa kwa media ikae ikae miaka yote. Huyo mtoto siku moja atakuwa mkubwa, apate hizi story kwa media, haone zile chats, and mtoto atauliza mamake, mbona ulifanya hivyo? Mbona like, na mamake atakosa jibu, unaona? And then wale watoto wanaweza end up kuchukia mama yao cause ni amewaulia baba. So guys, kitu yenye unafanya leo, hebu jaribu kucare about your kids. And if relationship imekuchosha, mimi naambianga watu kuna watu hawapendi kuongelea about personal life yao juu maybe watasemwa, wataongea vibaya. But guys, naambianga mtu, wewe kuja tu ambie mtu, hata niambie, wacha kesho nikuseme, wacha tu niambie kesho nizunguke nikuseme, nikuseme, but at the end of it nilikutoa ile mzigo ilikuwa kwa roho yako, nilipumzisha roho yako. Manake ukiongea about something, kuna ile mzigo unasikianga ni kama like kuna kitu imetoka kwa mwili wako, ni kama kuna kitu kizito umeweka chini wakati unaongea. So wewe ambia mtu, make sure roho yako imetulia after kuambia mtu. Jaribu sana venye uta avoid kabisa hiyo stress isikuwe mingi. Na tu wanaume, Najua wanaume wengi sana hawapendi kuongea. Most of the time sisi wanawake ikifika ni mambo ya relationship tunaangalianga sisi wanawake because sisi tuko na midomo ya kupayuka. Sometimes even a lady ataingia kwa media aliye bure aseme nimepigwa na hata hajaguzwa. Sisi wanawake tuko na midomo za kujiongea na uongo ndani na crocodile tears, but kuna hawa wanaume hawapendi kuongea. If wewe ni mwanaume uko kwa relationship and then kuna venye unaumizwa sana sana marriage guys, kuna venye unaumizwa kwa hiyo marriage cause unajua kwanza mwanaume hakuna kitu mbaya kama mwanaume ameoa na amepoteza kazi. Huyo mtu anakuanga ni kama tu kirobot kwa nyumba, juu hata yeye mwenyewe akili yake ni kama inaachanga kufikiria. So ukipatana na mwanamke mwingine atakutocha akuongezee mashida, hata unaweza kufa haraka sana guys. Ikifika pale, Wakati mwingine mtu anatokanga mapema. Mimi najua watu wengi sana ambao bwana alitoka na akaenda akiendanga Ivano. Mwanaume ametoka ni ile tu amevaa like jeans moja and then hivyo ndo aliendanga na akaacha huyo bibi. Lakini alitoka mapema, hakungoja kama Maurice Chichi. Maurice Chichi story yake it's like alikaa pale sana akiwa na hopes that bibi atabadilika, of which haikufanyika. So kama ni mwanaume, tafuta mwanaume mwingine, ongea na yeye, eh? Hata ongea na mwanamke, wacha uambiwe wewe umekuwa mwanaume mdaku, wacha hata uambiwe uko na umama, wacha uitwe mama's boy. Nowadays hata mimi for me nitalea watoto wangu kama mama's boy. Juu nataka huyo mtoto mwenye ako through kuniambia kila kitu. Ambia mtu kama uko na masisters, ambia masisters zako mapema. Masisters zako watakuja wafuruge kwa hiyo nyumba, upewe amani by force. Lakini ukinyamaza eti oh, sitaki vitu zangu zijulikana, eti oh, nataka mnakuja kwa media mnatufurahisha, mtu akirudi kwake ana fade anakufa. Huyu mtu alikuwa mtu anajulikana, Maurice ni mtu anajulikana. So obvious akipigiwa simu na hawa watu marafiki zake alikuwa anaonyesha like everything is okay, but akirudi kwa nyumba alikuwa anakufa tu pole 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 pole. So guys, wanaume, if wewe ni mwanaume, hebu tafuta venye utakuwa unajiexpress kwa mtu fulani wakati uko chini kabisa. Msikubali kujiua. Wanaume wengi wanakufanga juu ya hizo kunyamazia ma stress, mtu ananyamaza ananyamaza, roho inabeba inafura inafura, mwishowe unakufa juu ya kitu yenye tu ungeongea ikutoke kwa roho. So jifunzeni kuongea. Acha tu uitwe majina zote, but jifunze kuongea, jifunze ku walk away, jifunze kuachilia anything yenye haikupei amani, yenye haikupei amani guys. So yeah.
Thank you, Susan. Susan, pia nilikuwa na kuna kitu nataka kuongezea like about being careful because unajua nasemanga mtu mwenye ameingia kwa your life, especially in marriage, it's a union between two. And the moment you are husband and wife, unaona pale mnakuanga mmepelekwa na love. So maybe mtu mwingine ameenda pale, you are not just there for love, unaona? And you are in that union, ukisema you are there for love. When things go south, we unapata njia na unatoka, unaacha ule mwingine pale. I always say hakuna kitu mbaya kama curse, 'cause sasa hiyo itakuwa curse direct from God. Yani usidhani ati like oh, mwanamke atakuwa na raha. Hapana, hakuna time atawahi kuwa na amani kwa roho yake. Why? Because the time alikuwa pale na huyo sasa huyo mwanaume wake, huyo Chichi, unaona, juu ya pesa alikuwa pale, alikuwa na enjoy life, but the moment huyu Chichi ameenda chini, naye ametoka, and that's where the curse comes. Anaweza fikiria maybe she is doing good out there, but let me tell you, Mungu na yeye huwa halali. Ukifanyia mtu mabaya, usifikirie, mi nasemanga chenye utapanda hiyo ndio utavuna. Mtu asifikirie ati 'cause sasa ati huyu amekwama ako chini umwachanishe. Ufikirie ati mtu ataenda huko apate mazuri. No, it will never happen. So let's be careful for each and every person that comes into our life. Let's treat people with love and care.
So guys, me I always say kama hupendi mtu, wacha kumharibia wakati. Tell that person, no, you know what, I'm not interested in you. I'm not going to stay with you. I'm not going to spend the rest of my life with you. Kuliko kuharibia mtu wakati. Imagine Maurice Chichi amekaa kwa hiyo toxic relation, toxic marriage.
Akiona zile vitu zenye bibi yake anafanya chini ya maji. Vile tu Susan amesema, akiwa na hopes kwamba siku moja maybe bibi yake atakuja kubadilika. Unaona, angalia vile hao watoto wa kike vile wanamfanana. Saa hii hao watoto wamebaki mayatima, hawana baba, ni mama tu peke yake. Sijui hata huyo madam atakuwa anaambia watoto baba yao alifanya nini. Na mnajua vile mademu wanapenda baba yao. Halafu kitu ingine wacheni niwaambie, if you kama utaona hii video, if at all you will watch this video today or tomorrow, or kama utawatch hii video tafadhali, mi nataka kuambia Wakenya wenzetu, chenye ambacho kinafanyikia kwa giza siku moja kitakuja kuwekwa wazi. Kila kitu kitakuja kuwekwa wazi na hata hutajua vile kimekuja kuka, yani whatever is done in darkness it shall come, yani itakuwa spread hapo kwa hiyo table, itaonekana na kila mtu. How will that lady appear in a funeral? Hmm? Unajua hata nimeona watu wengine wameshaanza kubadilisha maneno, but all is all, only God knows. What I can say is let his soul rest in eternal peace. Yeah.
Yeah, thank you, Ivano. So guys, tukimalizia, sikubali kuvumilia mahali unaumizwa guys. Usikubali. Unaweza penda mtu leo hakupendi, uachane na yeye. Hii love unaweza ipata anywhere, unaweza pata mahali popote, unaweza love inapatikana hata kwa mwingine. Leo huyu akuache, mwingine utapata akupende zaidi venye Mungu amepanga. But once umejiumiza, umejiletea ma-ulcers, mwisho umejiletea magonjwa, sijui pressure, sijui nini, hizo magonjwa, like mwili hainanga spare part. Hii roho yako ukianza kuriski hapo kubebesha roho vitu mingi mingi, ile siku utaanguka ukufe, imeishia hapo. Hiyo roho haina replacement, eti utaenda hivi upate roho ingine. Hiyo ulcers itakugonga wewe peke yako, kama mwenye ulikuwa una force mambo kwake ako pale bado anaenjoy. So guys, if that thing is too much for you, ebu step out mapema. Mapema ni mapema, ebu jitoe pale. Yeah, jitoe tu, jitoe. Na sijui nani aliambia watu eti kukua single mtu anakufanga. Sijui, unajua kuna wao watu wenye wako kwa marriages and then wana force issue eti mimi siwezi taka kukua single, siwezi taka. Watu wengi wanaogopanga kukua single ya mtu ako tu hapo anajiforce, anajiumiza, ama like una force something that we uko sure kabisa like hii kitu haitawahi work, ni wewe unajiumiza, ni wewe unajiumiza. So guys, ukiona that relationship imekukalia sana, usigoje ikue kama ya Chichi. Hebu jitoe mapema, especially to men. Sisi wanawake naye Mungu alitunyima hiyo ujinga ya kuvumilia. Hiyo roho Mungu hakutupea, hatunanga. Wanawake hata utatoka, atakuja hapa aliye media bure, na mwanamke akimaliza kulia hivi atakuwa amepata mtu wa kumwambia pole, hiyo inaishia hapo. To you men, if uko hapo unazidi kujiforce kwa mtu, hebu think about your life. Think about your life. Na acha vitu zingine ukifanya kwa hii maisha, achaka kujifikiria wewe na acha kufikiria wewe peke yako. Hebu fikiria kuna people who care about you. In every decision you make, kumbuka kuna watu wengi sana wana care about you. Kuna your mom, your siblings, maybe your family wanakupenda more than huyo mtu mwenye una force life issues kwake. So usikubali ifike hapo guys, usikubali kabisa. Okay, so thank you so much for watching guys. And about Maurice, rest in peace, and Mungu pia asaidie familia iweze kuovercome ile kilio guys. So thank you so much guys.
And another thing guys, sana sana kwa madem, madem ndio wako na hii tabia ya ati ukishaomoka sasa juu bwanako ni maskini, we unamuacha unaenda unaolewa kwingine. Guys, kama uko kwa kazi saa hii, what I can tell you, you never know kama Mungu amekupea hiyo opportunity, aone vile utaitumia. Mungu wetu anakuanga ni kama mwalimu yani. Unaweza tu enda Gulf, eh? Ufanikiwe upate nyumba zuri, upate watu wazuri, eh? Aya, by the time unamaliza hiyo contract unarudi Kenya, ushaanza kunini, Ushaanza kuonyesha bwanako madharau, uko na boyfriend mwingine na huyo bwanako ndio amekuzalisha watoto. Sasa unataka kumwacha uende uchukuane na boyfriend mwenye ako na pesa. My friend, utaenda Kenya hizo pesa hata zitaisha vile ujui. Aya, wenye wako Kenya, hiyo kazi yenye unaona uko nayo kubwa, ati bwanako amepoteza kazi, unaanza kumuonyesha madharau, eh? Mungu ni yeye amekuweka hapo, kama sio Mungu hata sijui. Kwa hivyo tumia hiyo opportunity vizuri. Mungu wetu nimewaambia ni kama mwalimu. Be very careful with what you are doing, guys, na tumuogope Mungu. Wachani kuogopa binadamu, tuogope Mungu, eh? Yeah, that is what I can say tukimalizia.
Yeah, very true, Ivano. Pesa inapeanga mwanamke kiburi sana and wakati mwingine nasema hivi nikiwa mwanamke pia, pesa inatupeanga kiburi especially ukipata for the first time. Kuna mwenye amezoea kufanya kazi anapata pesa and then kuna ule mwenye atazipata tu once. Wakati mwingine Mungu anakujaribingi, haone werefu wako umefika wapi. So if wewe ni mwanamke and then you are married, ukipata pesa hebu acha usikimbize akili. Hiyo inakuwa ni kama mtihani Mungu amekupea. Uitumie vizuri, uishi maisha yako vizuri. Uitumie vibaya, ujiletee laana kwa maisha yako. So kuweni careful guys, and thank you so much for watching. May Maurice Chichi soul rest in peace. Bye.
Amen. Bye bye.